أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma habibu wetu, mwalimu wetu, imamu wetu, ustadhi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nianze kutoa darsa kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu insha Allah. Naizungumzia kwamba Biblia. Je, Biblia ni kitabu cha Mungu ama Biblia ina maneno gani? Ndio maana leo nimeamua kuiongelea hii mada. Biblia imeharibiwa, na kama imeharibiwa haiwezi ikawa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Biblia inamtukana Mungu, Biblia inawatukana manabii. Pia Biblia imeanza matusi kwa Mungu na waja wake. Msomaji,
Safi mwalimu, andiko.
Mwanzo 9:20.
Mwanzo 9:20 mwalimu wangu, hiki kitabu isikowa na bismillahi.
Safi.
Nuhu akaanza kuwa mlima.
Aha. Subiri, huyu ni Nuhu ambaye Waislamu tunamtambua kwamba ni Nabii Nuhu, mpaka kuna sura peke yake ameitwa kwa jina lake, Suratu Nuh inaitwa. Kwa hiyo Biblia inamtambuaje Nuhu? Endelea.
Anaanza hiki kitabu isiyokuwa na bismillahi rahmani rahim.
Safi.
Nasoma kwa jina la Baba.
Na aha.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Na Nuhu akaanza kuwa mkulima,
akapanda mizabibu,
akapanda mizabibu, akanywa divai, yani pombe, akalewa, akalewa,
akanywa divai, akalewa, akalewa, akawa uchi katika hema yake,
akawa uchi. Yani huyu ni Nabii Nuh, tunaambiwa akanywa pombe akawa uchi. Ehe.
Akawa uchi katika hema yake.
Safi.
Hamu baba kuwa Kanani,
Hamu baba wa Kanani, yani mtoto wake Nuhu,
akaona uchi wa baba yake,
akaona uchi wa baba yake,
akawaelezea ndugu zake,
akaenda kuambia ndugu zake nini?
Ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu
Wawili, nje, Shemu
na Yafethi,
Shemu na Yafeth.
Shemu na Yafeth
Aha.
Shemu na Yafeth
Aha.
wakatoa vazi,
Wakatoa vazi, yani wakachukua vazi,
wakatoa vazi, wakalitanda mabegani,
Aha. Mabegani,
wakalitanga
Aha. Wakaitoa nguo wakabeba katika begani. Aha.
Mwao wote wawili wakaenda kinyume nyume.
Aha. Bas tunaambiwa Nuhu kanywa pombe kawa uchi, mpaka watoto wake wakaona uchi wa baba yao. Na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anaambiwa kanywa pombe. Na tunajua kwamba divai Mungu kakataa watu wakunywe. Ukisoma Walawi 10:8 Mungu anakataa, anasema msinywe divai. Kwa sababu gani? Hiyo ni pombe. Na kama ni pombe, tunajua kabisa athari gani imemletea huyu Nuhu. Acha huyu mtume, kuna mwingine hapa basi anatukanwa kabisa. 19:30 Mwanzo.
19 Pango, pango, yeye na binti zake wawili, yule mkubwa akamwambia mdogo, Baba yetu, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Pango. Aha. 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 Yule mkubwa, binti mkubwa akamwambia nini? Ah. Nini? Aha. Wala Yule mkubwa anamwambia baba yetu ni mzee, hakuna mtu atuingilie katika nchi yetu.
Haya, haya baba yetu vinyo,
Na mkubwa anasema tumyweshe baba yetu mvinyo, yani pombe, tukalale naye ili
tukalala naye, ili Hifadhi baba yetu uzao.
Ili tumhifadhie baba yetu uzao wake. Ehe.
Wakamwesha baba yao mvinyo
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka yule mkubwa
usiku ule, akaondoka huyo, akaondoka huyo mkubwa akalala, akalala naye, wala yeye hana habari.
akalala na nani? Basi yule mkubwa tunaambiwa akaenda akalala na baba yake. Yaani usiku wa kwanza wamemnywesha mvinyo baba yao, akalala na yeye mkubwa. Ehe.
Akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala
Wala aha. Wala Ehe.
alipoondoka. Ikawa siku ya pili,
Sasa na hii ni ya siku ya pili. Ehe.
mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu,
Mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala na baba yangu jana,
tumwishe vinyo tena usiku huu,
tumnyishe mvinyo usiku huu.
ukaingie, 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 ukalala naye.
Aha. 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 Na usiku huu nenda ukalale na wewe mdogo wangu. Ehe.
Na mdogo wangu.
Aha.
Basi hao binti wote wawili hao binti zote wawili basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Basi Walutu. Ehe. Ehe.
Yule mkubwa akamzaa mwana.
Basi tunaambiwa Nabii Lut kawatia mimba watoto wake wawili kazini nao, yani nabii mzima Mwenyezi Mungu akamchagua anazini na watoto wake, kawatia mimba alafu wamezaa watoto. Yani yule ni nabii. Biblia ndio inawatukana manabii. Tunaanza kwa Lutu, kwa Nuhu, wote wanatukanwa katika Biblia. Alafu maskini ya Mungu Yesu kaambiwa maneno mazito mpaka mwenyewe hajui hata imetokea wapi. Tito 2:13
Tito 2:13 tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
inasemaje? Ya wa nani? Na bas Biblia inasema mtu kasema, yani Yesu ni Mungu mkuu. Ndio maana tunasema Biblia siyo kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kuna maneno ya binadamu inasema Yesu ni Mungu mkuu, lakini kwa sababu gani? Binadamu wote hawajakamilika, wakajisahau. Hapa wamemuita Mungu, lakini pengine wameandika nini? Yohana 14:28
Yohana 14 aya 28, mwalimu wangu, inasema hivi: mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Inasemaje? Aha. Nini? Aha. Aha.
Kama mngelinipenda,
Aha.
mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba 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 ni mkuu kuliko mimi.
Aha. Aha. Alafu kwa maana Baba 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 kuliko Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi, lakini na pale wameandika Yesu ni Mungu mkuu, na hapa inasema Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Kwa hiyo tuifuate nani? Hiyo Biblia sio kitabu cha Mungu. Angekuwa ya Mungu ingemtaja tu Mungu sehemu moja ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha hiyo, Mungu anatukanwa, anadhalilishwa. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:25, msomaji nisomee.
Wakorintho Mwanzo 1:25, mwalimu wangu, inasoma Wakorintho wa kwanza 1:25 inasomeka hivi mwalimu wangu: kwa sababu upumbavu wa Mungu
Soma Wakorintho wa kwanza 1. Inasemaje? Kwa sababu upumbavu wa Mungu, yani Biblia mpaka imefika inatambua upumbavu wa Mungu.
una hekima zaidi ya wanadamu,
Yaani upumbavu wa Mungu una hikma zaidi ya wanadamu. Yaani kama umekaa nyumbani wewe na watoto wako, mke wako anakuja anakuambia, baba yake Osmani, upumbavu wako una hikma zaidi ya majirani yetu. Wewe utajisikiaje hivyo?
na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Na udhaifu wa Mungu, yaani Mungu anaambiwa dhaifu. Katika Biblia Mungu kaambiwa dhaifu alafu kapigwa tena. Nisomee Mwanzo 32:24 Mwanzo.
Kitabu.
Isiyokuwa na bismillahir rahmanir rahim, Mwanzo 32:24, mwalimu wangu, inasomeka hivi: Yakobo akakaa peke yake
Safi. Kuna kidume anaitwa Yakobo akakaa peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye
Na mtu mmoja akapigana naye, yani
mweleka hata alfajiri.
alfajiri. Yani mtu mmoja akapigana mpaka alfajiri, usiku mpaka alfajiri.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Nini? Alipoona hamshindi
alimgusa
pana.
panapo uvungu kwa paja lake,
Wa Ukateguka nini?
ukateguka
Wa
uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishinda naye,
Alipokuwa akishindana naye akisema, niache mimi niende,
akisema, niache, niache niende,
niache mimi niende, maana
maana unapambazuka.
subiri, inasema maana niache, inapambazuka, niondoke.
Akasema, sikuachi
Sikuachi. Yakobo anasema sikuachi leo usiponibariki.
usiponibariki. Akamuuliza jina lake, akamuuliza jina lako ni nani?
Akamuulizaje? Jina lako nani? Nini? Jina lako nani?
Akasema
Akasema mimi Yakobo.
Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu,
Akamwambiaje? Jina lako hutoitwa tena Yakobo, ila utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe unashinda.
nawe umeshinda.
Yaani Mungu kapigwa na Yakobo.
Akamuuliza
Bas, Mungu kapigwa na Yakobo. Sasa yule Mungu anaweza kutupeleka motoni sisi? Sisi tunamletea tu John Cena ya finyanga finyanga, anamtupa kwa moto wake mwenyewe, na sisi tunaingia peponi. Huyo Mungu sio Mungu. Alafu Mungu ametukanwa, Mungu akatukanwa naye akajibu tena. Nisomee Matendo 19, Matendo 19 7.
Matendo 19:37, mwalimu wangu, inasomeka hivi: kwa maana mmeleta
Safi. Kwa maana umewaleta watu hawa
watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala
wala kumtukana wala nani?
kumtukana Mungu mke wetu.
Sasa Mungu sisi mke wetu
Wanasema
nini?
Mungu mke wetu.
Mungu mke. Sasa Mungu mke wetu. Mungu kaambia mke wetu, akasema nyinyi wapumbavu mnaniambia mimi mke, na yeye kajibu tena. Nisomee Yeremia 3:14. 3:14 Yeremia.
3:14 Yeremia, tujue Mungu na anajibu vipi, Mungu anajibu vipi.
Safi. Mungu anajibu anasemaje?
3:14, mwalimu wangu, hiki kitabu isiyo rudini, rudini enye watoto wenye usa, wenye watoto wenye kuasi, asema Bwana.
Enye rudini, wenye kuasi, asema Mungu, maana
Maana mimi Mungu ni mimi Mungu ni mimi Mungu ni mume wenu.
nani nani nani? Mungu kaambia mke wetu, naye akasema, we nyinyi wapumbavu, mimi ni mume wenu bwana, mimi sio mke wenu, mimi ni mume wenu. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha Mwenyezi Mungu na haijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ingetoka kwa Mwenyezi Mungu isingewatukana manabii, isingewatukana mitume, isingemtukana Mungu mwenyewe. Yaani Mungu inamtukana, alafu Mungu wao ana mke, mke wake ni tasa, azai mke wake. Hiyo ni habari nyingine. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.